Shalom, shalom msikilizaji wa Radio Shalom 97.3, na wewe unayetufuatilia kwa kutazama moja kwa moja Shalom Fire Online TV, na wewe pia unayetufuatilia ndani ya Facebook. Mungu ni mwaminifu, ametupa nafasi nyingine tena. Unaweza ukatuona Asajile Masika Facebook au Shalom Fire Online TV Facebook. Mungu ni mwaminifu, ametupa wakati mwingine tena tuwe pamoja katika kipindi cha Familia Bora. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa upendo wako wa ajabu. Nasema asante Mungu mtakatifu kwa ajili ya siku njema hii ya leo. Nimeuona utukufu wako Bwana. Wanafamilia tunapokutana pamoja kusema maneno yako, kupata mafunuo kutoka kwako, kufundishana. Unasema tazama ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Huko ndiko niliko amuru baraka. Tumekaa pamoja. Mungu mwaminifu, jifunue kwetu kwa utukufu wako. Amen. Bwana asifiwe. Ndugu wanafamilia, niko hapa Tanzania kwa mara ya kwanza. Nafikiri tumekutana kama wanafamilia. Mungu ni mwaminifu, ametupa nafasi nyingine tena ya kukutana pamoja. Lakini kama kawaida yetu, hebu tuone mambo yanayoendelea katika familia. Namshukuru Mungu nimepata nafasi ya kukaa, kuonana na watu uso kwa uso. Nilikuwa mara nyingi ninaomba na watu ya kwa simu, lakini sasa wakati mwingine tunakuwa pamoja uso kwa uso. Leo nilikuwa ninaomba nikakuta mtu mmoja amesema ninamtafuta mtu anaitwa Asajile. Ametoka Dar es Salaam, amekuja na mgonjwa wake. Anasema namtafuta mtu anaitwa Asajile. Na alipokuwa ananiuliza kumbe ni mimi mwenyewe. Na tukaanza kuomba naye. Lakini Mungu akaanza kumhudumia yeye hata kabla mgonjwa wake hatujaanza kumhudumia. Unaweza ukawa umemleta mtu hospitali, kumbe wewe ndio una matatizo na wewe pia. Kwa hiyo ndio ikatokea namna hiyo. Nikaona hiyo ni nzuri, tukaanza nayo leo katika kipindi chetu hiki cha Familia Bora. Kuna kitu utajifunza, kuna kitu utapokea. Wewe unayenifuatilia moja kwa moja live Facebook au unayefuatilia Shalom Online TV, ni wakati sasa tunakwenda kuifuatilia na kuiangalia ya kusikiliza hicho kitu ambacho Bwana anakuletea. Yes, sikia haya mambo yanavyoendelea. Mungu anafichua vitu hivi kwa makusudi tu ili tupate kujifunza. Sawa Nancy Masawe, na kuona unasema ameni baba, fire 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 Tanzania. Sikia hiyo.
Tesa toka 2013 ndo anatesa, ndo anamtesa, ndo anatuma, wanaenda kwa waganga, analeta mapepo, analeta, na sisi hata yeye ametuleta, yeye ndo ametuleta.
Ni kwa hiyo yule mwanamke ndio amewaleta.
Na yupo mpaka sasa hivi ndo anamhudumia mume wake gerezani, anapeleka kila kitu gerezani, bado anapeleka dawa kule gerezani, kuzidi kumfunga zaidi mume wake asiweze kunani kutoka na asiweze kumrudia.
Sasa huyu
Na amefungisha mume wake, amefunga ndoa ya Kiislamu kupitia mama, amefungisha ndoa ya Kiislamu, amebadili dini akamfuata yule mwanamke akafunga ndoa ya Kiislamu. Amefunga ndoa yeye, amefunga ndoa ni sisi hapa.
kwa hiyo
Na yule mwanamke ndo ametuleta tuje tumvuruge huyu, anatafuta kumuua kila siku amue, kwa sababu huyu anakuwa anavuruga kila kileta dawa zake anavuruga, kila kileta dawa zake anaona anavuruga. Kwa hiyo akaja sisi kutuweka ili tumfunge macho, tumfunge ili asiweze kumuona tena, ili aweze kumuua. Tuweze sisi alitutoa Tanga.
aliwatoa wapi nyie? Tanga. Majina yenu?
Naitwa Sharifu.
Sharifu. Na nani mwingine?
Maimuna.
Na Maimuna. Mwingine?
Subiani.
Subiani. Sharifu, Maimuna na Subiani. Kazi yenu mnafanya nini?
Kazi yetu ni kumfunga ili asione tena wala asiweze kuomba. Ndio kazi yetu.
Mlichukuliwa kwa shilingi ngapi?
Alipa hela kidogo tu, yule mganga ana hela nyingi. Yule mganga ana hela nyingi. Alilipa hela kidogo tu.
Kama shilingi ngapi?
Alilipa kama 30,000 tu.
30,000.
Kwa sababu yule mganga kazi yake ni kutuma majini.
Kwa nyinyi mnafugwa na yule mganga? Okay.
Sasa mnaonaje kuendelea kukaa hapo ndani? Eh? Eh?
Tumeshateseka sana muda mrefu, tunahitaji kuondoka.
Kwa hiyo mnahitaji kuondoka. Nini kinawatesa ndani yake?
Watu wanakuwa wanajitahidi kwamba tunajitahidi asombe, lakini anang'ang'ana, anaomba tu, anakuwa anaomba tu na Mungu anamsaidia.
Kwa hiyo huo moto umewashinda. Na mkirudi mnapata adhabu gani? Eh?
Tunaenda kupigwa sana, tunapigwa sana kwa sababu tumeshindwa kazi, tuliambiwa tumuue, lakini kila tuking'ang'ana kumuua tunamlipua moyo na anakuwa anang'ang'ana kuomba tu, anatuchoma tu, anatuchoma tu. Tumeshindwa muda mrefu kumchukua, tumeshindwa.
Okay.
Tumeshindwa, tulikuwa tunang'ang'ana, tunamtegea mpaka roho za ajali, lakini bado anakemea ile ajali inashindikana, tunashindwa.
Mlijua kwamba atafika hapa leo? Hamkujua? Amewa surprise. Eh?
Hata tujawahi kuwaza kama angekata kufikiria kuja huku, hata hajawahi kuwaza kwanza, ila alikuwa anajitahidi sana atafute namba ya sajili kwenye simu, ameshindwa.
Eh. Ambaye
Kila akitaka kuishika tunavuruga, anashindwa. Kila akitafuta anashindwa, tunamvuruga, tunamuogopa.
huyu asajile hamfahamu hata kumfahamu.
Ndio tunaona moto, tunaona moto tu, tunaona moto tu.
Ambaye
Alijitahidi sana, alitafuta namba yake lakini alishindwa. Alikuwa anamfuatilia kwa njia hiyo, ameshindwa. Kila akichukua namba yake tunaivuruga, anashindwa kujua.
eh? Okay. Mnakasirika. Sasa kwa nini mlikuwa mnamzuia?
Tunaogopa moto, tunaogopa moto, tunamuogopa, tunamuogopa.
Eh? Kuna watumishi wengine ambao kwenda kwao. Eh? Mnapokutana na watumishi feki inakuwaje? Eh?
Anajua watumishi feki, anawajua.
Anawajua?
Haendaji, anawajua.
Haendaje? Okay.
Ndio maana tulimfunga macho ili aende
Ili aende wapi?
huko kwa watumishi feki, tulimfunga macho. Kuna kipindi alianza kumfuatilia mtumishi mmoja, tulikuwa tunamsukuma aende huko, ambaye huyu mtoto ambaye amemleta alikuwa akimwabudu kule, naye alianza kumfuatilia, alianza kuamini, tulimsukumia aanze kuamini kule, lakini akaja kushtuka tena.
Huyo ni mtumishi gani?
Yupo.
Mtaje. Nyinyi mnajuana?
Anaabudu mafuta na maji.
Anaabudu mafuta na maji. Eh? Mafuta na maji ni ibada. Eh? Leo mtafunua kila kitu hapa. Eh? Yule aliyemleta anafunguliwa na nyinyi mnaondoka. Ana kama usakata kwa sababu ya kosa la kumzuia mtumishi wa Mungu na kumtesa, kufunga macho yake ni kinyume cha sheria katika ufalme wa Mungu. Haya, achia. Achia macho. Achia kwa jina la Yesu. Kila kifungo mlichokifanya kwa damu ya Yesu. Achia. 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 Makata, Sharifu, Subiani, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Haya, Sharifu ulikuwa unafanya kazi gani? Sharifu ulikuwa unafanya kazi gani? Eh?
Kumtesa tu, kamata uchumi wake.
Kumtesa. Uchumi. Ehe.
Alipata mtaji na mume wake, nikanyang'anya, nikarudisha kwa mume wake, mume wake akaenda kuzivuruga.
Kwa hiyo ni wewe ulimnyang'anya, sio mume wake.
Tumia mume wake akamnyang'anya.
Akanyang'anya mtaji. Haya. Na Subiani umemtesaje? Eh?
Kufanya kuwa mafarakano katika nyumba.
Mafarakano ya ndoa. Wewe ndio ulileta.
Kushirikiana na Maimuna.
Na Maimuna.
Kushirikiana kuvuruga, kuharibu maisha yake, kuvuruga uchumi wake, kumfanya aishi maisha magumu, kumfanya mume wake wasielewane, ndio kazi yetu.
Okay. Leo moto unapita. Leo moto unapita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia, achia, achia kila eneo.
Achia kwa
Na mume wake amkumbuke. Ninaivunja ile ndoa ya yule kahaba kwa jina la Yesu. We kahaba, njoo hapa. Umefanya nini kwenye maisha ya yule mwanamke? Eh? Kahaba, njoo hapa. Umefanya nini?
Ni mume wangu.
Eh?
Nimemiliki.
Umemiliki kwa majini. Wameondoka sasa wale majini uliowatuma. Unasemaje?
Simwachi.
Umwachi.
Amenifaidisha sana.
Kwa hiyo
Amenifaidisha sana. Amenifaidisha.
Kwa hiyo humwachi.
Simwachi.
Utafanyaje sasa?
Simwachi.
Majini uliowatuma.
Nimeishi maisha ya shida sana, lakini ameniinua sana.
Okay.
Siwezi kumwacha.
Sasa wale majini uliowatuma, Sharifu, Subiani, Maimuna wanaishi kwako sasa.
Oh.
Atatatata. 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 Anakamosa zeperekitanaza zopromokotata. Mwanaume aachiwe, mwanamke pokea ulichokipanda. Nasema pokea ulichokipanda kwa damu ya Yesu. Nakasetetenekiboko nakata hilo agano, nakata hilo agano popote lililofanyika. Haya, moto pite, moto pite, moto pite. Na huyo mganga aliyeweka connection, na wewe pia pokea kichapo. Malaika pita, malaika pita, tandika huyo mganga. Nikaposa ta. Sio kila mtu wa kumfunga. Na chapa, na chapa, na chapa, na chapa leo, na chapa leo. Moto pite, moto pite, moto pite. Teketea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achwe huru kuanzia leo. Makaposa tata.
Haleluya. Shalom, shalom. Ni wakati mwingine tena, nafikiri umesikia ndani ya familia bora. Ndani ya familia bora, hayo ndio mambo tunayoyapata ndani ya familia bora. Popote pale unapotufuatilia, niko ndani ya studio zetu hapa za Radio Shalom. Wakati huo huo tunaruka moja kwa moja Shalom Fire Online TV. Na wakati huo tuko Facebook. Ni mambo ya hewani, kanisa la hewani. Naona Anesta Komba Katala anasema Mungu ni mwema, tulimisi sana kipindi chetu. Ni kweli, tangu nimefika hapa Tanzania kwa mara ya mwisho nafikiri nilikuwa Marekani tuliporusha kipindi hiki, na imekuwa ikiendelea kurudiwa rudiwa. Na sasa niko moja kwa moja live hapa Tanzania ndani ya studio za Radio Shalom, wakati control room tukiendelea kuweka sawa mambo yetu. Kwa kweli mambo ni mazuri sana. Mwaka mpya, tarajia mambo mapya ya ajabu kabisa. Shalom Fire Online TV inaendelea kupamba moto vizuri kabisa. Ndio maana sasa utakwenda kunipata YouTube, ukiingia andika tu Shalom Fire Online TV, utalikuta kanisa la hewani, tukiendelea tukimwabudu Mungu katika roho na kweli. Na vitu kama hivyo ndio mambo ambayo tunaendelea kuyaweka sawa. Na sasa kipindi chetu cha Familia Bora, nimejaribu kulirudia kidogo somo ambalo tumekuwa tukiendelea nalo. Tulibakiza kipengele tulikuwa na vipengele vitano ambavyo vinazungumzia juu ya mpango wa Mungu kwa uchumi wako, ya kwamba Mungu ana mpango mzuri sana ili kuweka uchumi wako ukae sawa sawa. Kuna mambo matano ambayo tulikuwa tumeanza nayo. Tulifanya jambo la kwanza mpaka la tatu. Leo ningependa tuingie jambo la nne, na Mungu akitujalia kesho tutaingia jambo la tano. Mungu ni mwaminifu kweli kweli ya kutupa nafasi hii, na nawaona watu wana familia mbalimbali saa kama hizi wameendelea kuja kwa spidi kweli kweli. Na waona Nesta Komba Katala kama kawaida yake. Charles Okose yuko Boston pale Marekani. Hii familia niliwahi kukaa nayo. Nakumbuka ile chakula ya Kibrazili ambayo walinilisha pale. Oh, tuli enjoy vizuri sana pale Boston. Mungu akubariki sana. Na nilimtembelea baba unajua ndio familia ilivyo. Nilipokuwa Marekani alinikaribisha kwao. Nimerudi Tanzania nikaenda nyumbani, tukaenda na mke wangu, tukafanya naye maombi, tukawatia moyo wale wazee. Tulikuwa na wakati mzuri sana, wakatupa hekima nzuri sana. Hayo ndio mambo ya familia.
Familia Bora, kipindi chetu cha Familia Bora. Namuona Madilasta Hans naye yuko pamoja hapa hapa Arusha. Huyu mama tumeonana naye nilipofika hapa, akasema nakutafuta mtumishi tuonane. Akaja asubuhi saa 12 tukawa naye na maombi pamoja. Kumbuka nimekuja, niko hapa Arusha kwa sasa na huduma kila siku saa 1 asubuhi ninaanza kuombea mtu mmoja mmoja, na jioni tunaendelea na watu wa hewani kwa simu. Mungu akubariki sana wewe ambaye tumekuwepo pamoja. Na Jumatatu, kuanzia Jumatatu nitakuwa na safari za kimishonari kwenda kutembelea sasa maeneo mbalimbali. Nitakuwa na safari ya kwenda mpaka Sumbawanga. Nitaanzia Singida, tunapita Dodoma, Iringa pale, tutapiga kambi kidogo, tupige fire, alafu tutaendelekea Mbeya, Mbeya Sumbawanga, alafu narudi. Ni safari ya wiki moja tu, lakini itakuwa na matukio mbalimbali. Endelea kunifuatilia kupitia Shalom Fire Online TV na kwenye Facebook yetu pendwa Asajile Masika na Shalom Fire Online TV utanikuta pia ndani ya Facebook. Ndio mambo ya kanisa la hewani, tunakufikia popote pale ulipo, katika nchi yoyote uliopo, dunia nzima tunazunguka. Hebu tuendelee na kipengele chetu kile cha mpango wa Mungu kwa uchumi wako. Kwanza tulianza na neno kutoka katika Kumbukumbu 11:26 mpaka 28. Najaribu kurudia kwa ajili ya watu ambao wamesahau kwa namna moja ama nyingine, au pia labda hukutusikiliza, mambo ya bando tena ya na wewe unayetusikiliza moja kwa moja kwenye Radio Shalom. Twende moja moja katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati katika mlango wa 28. Ili neno ambalo linakuja kwako leo kwa upya kabisa ni la muhimu sana kwenye maisha yako ya kila siku. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 26 mpaka 28. Neno linasema Kumbukumbu 11 mstari wa 26 mpaka 28. Haleluya. Neno linasema, tuanzie 26. Angalieni na wawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Hapa moja kwa moja Mungu anaeleza wazi wazi, unapozaliwa mbele yako kuna baraka na laana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usije ukapata shida kwamba oh, ninaenda wapi nikapokea baraka, ninaenda wapi sijui upako gani utaniletea baraka. Lakini hapa Mungu anatuambia kabisa, angalieni na wawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe unazaliwa, mbele yako kuna baraka, kuna laana. Unazaliwa tayari baraka na laana ziko mbele yako. Sasa ni namna gani unaishi? Anaendelea kusema anasema na laana ni hapo mtakaposikiza baraka ni hapo mtakaposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu ni waagizayo leo, na laana ni hapo mtakaposikiza maagizo ya Bwana, msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia ni waagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Okay. Kumbe siri ya kubarikiwa na siri ya kulaaniwa iko kwenye kusikiliza. Kusikiliza maagizo. Ni maagizo gani unayofuata? Kile unachokisikiliza, kile unachokifuatilia ndio kitasababisha baraka au laana. Ndio maana leo Kipindi cha Familia Bora kimekuja kwako kwa namna mbalimbali ili kile unachokisikiliza kikutoe kwenye laana, kile unachokisikiliza kikulete kwenye baraka, utoke kwenye laana uingie kwenye baraka. Sasa ndipo nikasema uchumi wako Mungu ana mpango nao. Mungu ana mpango kamili kwa ajili ya uchumi ulio nao. Lakini huo mpango ukoje? Maana kama Mungu ana mpango, umsikilize. Mpango gani anao? Anapanga kitu gani kwa ajili yako? Kuna kitu gani ambacho Mungu anakipanga kwa ajili yako? Ukisikiliza, ufuate maelekezo, itakusaidia sana. Bwana asifiwe. Tunaona sasa baada ya kuambia mbele yako kuna baraka na laana, utakaposikiliza vizuri maagizo itakusaidia kutembea kwenye baraka au kutembea kwenye laana. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho nilikwisha kufundisha na leo ninarudia kidogo, alafu nitaendelea na kipengele chetu cha 4. Anasema kwamba kitu cha kwanza nilisema mpe Mungu umiliki wa kila kitu. Katika maisha tulio nayo tunatakiwa tumpe Mungu umiliki, kwamba Mungu ndio amiliki kila ulicho nacho. Maana inafika mahali watu huwa wanajisahau sana, wanaona kama vitu walivyo navyo ni mali yao, wanajisahau kabisa kwamba ni Mungu aliyesababisha wawe navyo hivyo walivyo navyo. Ayubu anatukumbusha jambo moja zuri sana. Alipitishwa kwenye changamoto kama hiyo, akajua ya kwamba nilikuja ni uchi na nitarudi niko uchi. Jina la Bwana libarikiwe. Unapopita kwenye changamoto ngumu, unapopita kwenye wakati wa kukatisha tamaa, bado unatakiwa umbariki Bwana. Pesa au mali isije ikasababisha umkane Mungu. Uwepo wa Mungu sio kwa sababu una hiki au huna hiki. Mungu yupo na ataendelea kuwepo. Kwa hiyo changamoto mbalimbali ambazo unazipitia zisije zikawa sababu za kumkataa Mungu au kutosikiliza maagizo ya Mungu. Bwana asifiwe. Tunaiona hii. Je, pointi ya kwanza nilikwambia mpe Mungu umiliki wa kila kitu. Tuone katika Hagai 2:6 mpaka 8. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna siri kubwa sana ya kumpa Mungu kila kitu ulicho nacho. Unapompa Mungu kila kitu ulicho nacho katika maisha yetu, tukakumbuka ule mfano wa Yesu ambao alimwambia yule mtu, umezishika sheria? Akasema, nimeshika kila kitu tangu utoto wangu. Akamwambia, kauze vyote ulivyo navyo. Unajua hiyo ni lugha ambayo maana yake vyote ulivyo navyo mpe Yesu. Uza vyote ulivyo navyo. Yaani uwe tayari kuchukuliwa chochote kwa ajili ya Mungu. Uwe tayari kwamba chochote chaweza kuchukuliwa, lakini nibaki nimeshikilia Mungu kwenye maisha yangu. Wengi hawaupendi ule wimbo unasema chukua vyote niachie Yesu. Unajua kuna saa inafika mahali vinaweza ukapita kwenye changamoto kama hizo vikachukuliwa vyote, lakini hakikisha unabaki na Yesu. Unajua kila mtu alipoleta wimbo wa namna hiyo, kuna situation alikuwa nayo, kuna mahali alikuwa anapitia, kuna mahali alikuwa anapitia. Usidharau tu uimbaji wa mtu, kuna mahali alikuwa anapitia, unaona. Lakini akajitia moyo mwenyewe akasema, Yesu simwachi, haijalishi ninapita kwenye changamoto ngumu kiasi gani, lakini huyu Yesu niliye naye siwezi nikamwacha. Nataka uwe na picha ya namna hiyo. Usije ukafikiri tu kwamba kuwa ndani ya Yesu ni vitu vitakuja luxury to luxury to luxury, lakini kuna saa utapita kwenye changamoto. Lakini hapa anatuambia kwamba kanuni ya kwanza, mpe Mungu umiliki wa kila kitu. Mungu awe kwanza katika kila changamoto unayopitia. Mpe umiliki wako, umheshimu yeye, umwabudu yeye. Katika Hagai 2:6 mpaka 8. Hagai 2:6 mpaka 8 anasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu.
Nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Unaona, Mungu anasema ana uwezo wa kutikisa vitu vya dunia hii, ana uwezo wa kuvivuruga jinsi anavyotaka, vile vinavyotamaniwa vikatikiswa vikaangukia kwingine. Anasema kwa nini? Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Mungu anatamba kuonyesha yeye ni controller wa kila kitu hapa duniani. Kwa hiyo kila ulicho nacho ujue kiko mikononi mwa Mungu, na Mungu anaweza akafanya chochote kwa sababu ya hicho ulicho nacho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hilo ndilo jambo la kwanza ambalo ningependa ujue ya kwamba mpe Mungu umiliki wa kila kitu. Ujue ni Mungu anamiliki kila kitu ulicho nacho, kiko mikononi mwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Namuona Peter Irumba Sokia anaingia kwa fujo, madole, mioyo, analipuka lipuka. Ndio wanafamilia tulivyo. Tunaendelea na kipindi chetu. Jambo lingine na Glory Masawe, tuko pamoja na kuona. Jambo lingine ni ili mpango wa Mungu kwa uchumi wako. Kitu cha kwanza nimekwambia, mpe Mungu umiliki wa kila kitu. Alafu kitu cha pili, fungu la kumi na kutoa kwa furaha. Kila kitu ulicho nacho ujue kinamilikiwa na Mungu. Kitu cha pili, utoe fungu la kumi na sadaka mbalimbali kwa furaha. Fungu la kumi ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku, na adui amejitahidi sana kuzuia watu katika ili eneo ili kuwatesa, maana ina ahadi. Fungu la kumi lina ahadi nyuma yake. Nimekuwa nikifanya jambo hili mara kwa mara ninapokuwa ninaomba na watu wanapoleta sadaka zao. Kumbuka namba yetu ya sadaka kwa sasa, nilipokuwa Marekani nilikuwa namtumia mara nyingi mchungaji, alikuwa mwaminifu kabisa kutumia namba yake kukusanya sadaka zote kwa ajili ya kanisa la hewani. Bwana asifiwe. Usinione niko hapa hewani, kuna gharama zake. Kimaru aliniambia siku moja, akaniambia tofauti ya hewani na ardhini. Akasema angalia tu kwenye usafiri wa gari, ukipanda basi mpaka Dar au upande ndege mpaka Dar, nauli yake vinatofautiana. Kwa hiyo kumuona mtu hewani anaongea namna hii, ujue kuna gharama zinatumika. Kwa hiyo mchungaji amenisaidia sana katika eneo hili, mchungaji kiongozi wa kanisa la Pentecost hapa Kaloleni, na tulikuwa na muda mzuri sana ambapo tulikutana kanisa la ardhini na la hewani vikakutana pamoja, na mchungaji akasema kwa sababu umekuja kuyasimamia haya maono, hebu tuwaone watu wa hewani. Tulikuwa na watu kutoka Dar, watu kutoka Kilimanjaro, tulikutanika pamoja, familia zikaungana. Bwana asifiwe. Wengi wamefunguliwa sana. Hivyo kwa sasa tunatumia namba ya kwangu. Nilipofika nilikuta namba mabadiliko makubwa sana. Ndio maana kwa wiki mbili tatu nikawa hatuwasiliani vizuri wale watu wa hewani, lakini sasa nimepata namba ya kwangu na namba maalum kwa ajili ya sadaka na namba maalum kwa ajili ya maombezi. Namba yangu mimi kama mimi ni 0743 60 58 79, na namba kwa ajili ya sadaka na matoleo mbalimbali ambayo yatakuja moja kwa moja kwangu inaitwa ni namba 0748 000 171. Hiyo ni namba ya sadaka, ni 0748 000 171. Itapokelewa na sekretari wetu au administrator na atawasiliana na wewe. Jina litakuja Asajile John Masika. Mungu ni mwaminifu, ametupa nafasi hii tena.
Sadaka yako ni ya muhimu sana na ndio inatusaidia tuonekane hapa hewani, na tumeendelea kununua vifaa vya kisasa zaidi. Nilikuja na vifaa vingine kutoka Marekani na hapa hapa nikakuta vipo vingine vinahitajika ili mambo yazidi kuwa fire ndani ya Shalom Fire Online TV. Kuna mambo mazuri ambayo yanakuja, hasa kwa mwaka mpya utaona vitu vya ajabu, maana tunataka tumfikie kila mtu mahali alipo. Hata kama unanyimwa kwenda kanisani, tutakufuata hapo hapo chumbani. Hata kama ulikuwa kazini umebanwa wakati vipindi vinaendelea, tutakufuata kwa wakati wako, kwa muda wako. Ni lazima watu waende mbinguni Bwana.